Ya, tumejiandaa kushinda.
Ni leo hiyo mapema tunakuona hapa.
Ya, unajua mechi kubwa siku zote huwa zinakuwa na morali na ndio maana siwezi mimi nikakaa nyumbani wakati Simba inacheza, ni uongo.
Lakini kama hamjaitika, japokuwa kwenye makaratasi kule zimenunuliwa kweli kweli tiketi zenu.
Ya, unajua yote ni nini? Cha kwanza tuna majonzi ya kufiwa na rais. Pia hapa taifa kuna mapilika nyingi. Ukianzia jana, leo, pilika ziko nyingi. Pilika ni nyingi sana. Kwangu mimi wana Simba si tunajijua. Wewe nitafute saa 1 afu nitakwambia.
Mbona kama unajiamini sana wakati mara mwisho kuja hapa Jwaneng Galaxy waliwafanya kitu kibaya mno.
Mimi nawakumbusha tu watu Johnny walitutesa, lazima tukubali. Lakini sio hii. Hii ni mbovu. Yeah.
Simba yenu inasuasua sasa hivi.
Simba isuisu.
Haipo katika ule ubora ambao wana Simba wengi mnautarajia au mnautegemea.
Ya, ndo maisha, maisha yanapanda na kushuka. Yeye unayemdharau leo, kesho ni tajiri. Kwa ni kitu cha kawaida.
Umesikia kwa Simba imeuzwa.
Ya, kwangu mimi tajiri yuko sahihi kwa misimu mitano. Mimi mwenyewe namuunga mkono. Alafu pia tajiri mjanja.
Ujanja wake nini?
Ya, unajua mimi sipendi kutoa siri sana, lakini wewe shikilia tu kwamba tajiri wetu.
Bana. Kidogo tu.
Yaani yule tajiri kama mnavyomuona Diamond vile. Sina nielewa. Ya, ndo tajiri yetu. Tajiri yetu ni mtu ambaye kwanza kabla yote anataka sifa. Na kweli sifa hiyo anaitaka kwa sababu pesa anayo. Ya.
Tajiri namba 12 Afrika.
Umempendelea huko, huyu afa huko umemweka mbali. Yeye bilionea. Bilionea. Yaani Afrika ukiwacha wale vijana, manake ni bilionea namba 1 vijana. Ukija kwa wazee ndo unampata kwenye 12.
Kumbe hizo za ndani nanipa.
Mimi sina kuambia ukweli, alafu watu wanakuambia Simba imeuzwa, Simba. Ndio, Simba ikiuzwa sisi kwa ambao tunataka burudani.
Mnakuwa hamna mamlaka.
Yaani kwa sisi ambao tunataka burudani. Yaani hata Mo angesema nishainunua Simba miaka 80 iliyopita, nitakubali.
Sasa amenunua, aliuziwa na nani?
Ameuziwa na wanachama ambao ndo sisi.
Nyinyi mlishiriki kwenye mchakato huo?
Ya, kwa sababu ukiangalia asilimia 49 kwa 51, Mo sisi wanachama tunamzidi 2. Ni halali kusema kainunua kwa sababu
Asa asilimia 900 kainunua vipi hapo?
Yaani 49 Mo pesa anayoitoa ni ya wanachama 51. Yeye anatoa mtu huyu, wewe uweze ukavimba.
Mmoja. Kwamba 51 ni ya kwako.
Mambo ya kawaida sana. Mambo ya kawaida sana na ndio maana wakumbusha hata Yanga mwaka jana kama sikosei kwenye budget.
Nao uliuzwa.
Ya, kwenye budget ulisikia wametumia bilioni 25, wamepata bilioni 25, wametumia bilioni 25, hawana hata 100. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, mambo ya Simba na Yanga, vitu vya kawaida.
Mambo ya Simba na Yanga. Hapa una Omari Jobe, hapa una Fred Michael Funga Funga, mnamuita hivyo. Hawa wachezaji wote wawili ni ingizo dogo katika dirisha hili, ndio striker ambao nyinyi mnawategemea pale mbele. Leo unaanza na nani?
Kwangu mimi sikufichi. Mimi napenda vitu vizuri na napenda burudani. Freddy mimi sikatai, mchezaji mzuri, lakini kwangu mimi hajanishawishi. Jobe kwanza namlaumu hata Benchika. Kwa nini anamchelewesha, yani kuto kumwanzisha, kuto kumwamini. Jobe anapaswa kucheza Simba dakika 90 kila siku.
Kosi Jobe?
Yaani Jobe anataka kucheza Simba dakika 90 kila siku.
Kwa Jobe ndio utakayeanza naye wewe.
Ya, kwa sababu Jobe kuna kitu kaonesha, najua.
Lakini Fred naye amefunga.
Kufunga hakuna shida. Jana umeona Gwede anavodondoka dondoka. Kufunga hakuna shida. Ya.
Fred funga funga. Takwimu zake alipotoka alikuwa vizuri, lakini Simba kama kashindwa kuonyesha makali yake, na huko mtaani watu wanamuimba kweli kweli kwamba bwana pale mmepigwa. Je, ni kweli?
Kupigwa kwenye biashara ni kawaida. Kupigwa ni kawaida kwa sababu mchezaji ni sana kamari. Yaani una beti, huyu atawini, huyu hajawini. Kwangu mimi Fred wala sina shaka naye. Sina shaka naye.
Iko vizuri.
Yuko vizuri, sema ni mambo tu ya kinchi, joto kali nini. Kaja wakati mbaya, kipindi ambacho wananchi wa Dar es Salaam tunateseka, joto ni kali sana.
Jana umeangalia mpira?
Mpira wa Yanga. Mimi bwana, mimi sikufichi. Mpira kwenye TV huwa si enjoy sana.
Lakini uliangalia.
Sijaangalia, nimeangalia goli tu lilivyofungwa basi.
Kwamba umeona goli tu lilifungwa mpinzani wako.
goli Tu, goli tu. Yaani mimi unajua mimi napenda vitu vizuri. Goli lilikuwa zuri tamu. Pasi Diarra alihisi ni wale Waarabu wa kusini wale ambao wana mipango. Wale wana mipango inavyopigwa vi mtu anaunga.
Kwa mwisho wa siku mtani wako akapoteza alama tatu kule, lakini bado ametinga robo finali.
Ya, mimi nampongeza kutinga robo finali. Japo mizigo aliyompa Ally Kamwe ilikuwa ni mingi.
Mizigo gani hiyo ndio niambie? Maana
Mimi nitatoboa siri, mimi sitaki.
Wewe bwana niambie bwana, mzigo gani kidogo tu.
Mzigo umezimia hapo naenda kuzindukia Aga Khan. Hatari hiyo.
Ule ndo mzigo.
Anakwambia furaha, hakuna furaha ya vile. Cha msingi nini? Tunapenda wanavyofanya kazi, of course Ally Kamwe, Ahmed Ally wanapiga kazi vizuri, ni wasemaji ambao ni bora sana. Tunawapongeza, lakini punguze kubeba mizigo. Awe kama Ahmed Ally, afungue labda ofisi yake kama Ahmed Ally, au Tomedali hivyo, yani ndio tunataka.
Shida yako afungue ofisi au shida yako?
Yani shida yangu mimi Ally Kamwe afungue ofisi.
Sasa utajuaje kama anazo?
Hana ofisi. Jangwani ipo ila ofisi yake private. Kama Ahmed Ally unaagiza gari.
Yake sasa ndo
Hamna, yani yule cha kwanza inabidi aoe.
Kwani Ahmed Ally kaoa?
Ahmed Ally ana mke afa na watoto watatu kama hujui.
Kaoa?
Ahmed Ally? Ahmed Ally sana Tabata babu. Mimi namjua mpaka nyumbani, ukitaka nikupeleke.
Wewe.
Ahmed Ally ana mke, ana watoto si watatu kama sikosei.
Umesikia
Ahmed Ally mipango. Yaani unajua sometime Ally Kamwe anaweza kawa anapata riziki. Ila haifanyii kazi ile riziki. Hana mke, nani atakushauri? Aliwatani. Hawezi Priva na mke. Kwanza Priva safari za nje sometime anakataa. Oh bwana mimi na familia. Ila Ally Kamwe utambeba, ndio maana mizigo inakuwa mingi.
Kwa punguze mizigo.
Apunguze mizigo.
Jana dakika 90 zimetamatika, watu wakawa wanasema kwamba yule mchezaji mpya Joseph Guede aliyerudisha dogo ni mtu haswa. Watu wakawa wanasema maneno hayo kwamba tayari ameshaingia kwenye mfumo wa Gamondi japokuwa hajatia wavuni goli.
Kwa hilo nitasema ni sawa kwa sababu ukiangalia hata ile mechi ya goli 4 nadhani bila yeye Yanga Afrika wasingeweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Joseph Guede tunampongeza, ni mchezaji mzuri kwa sababu mchezaji mwenye maamuzi. Achana Pacome anazunguka zunguka, hayo tushazoea sana. Yaani hayo ukimpata konkoni anayenyeka nao.
Kwa Pacome?
Pacome afu nyewe mimi nawaambia ukweli. Umeona mimi hapa? Mimi naangalia mpira. Mimi sikufichi. Yanga kitoka Khalid Aucho timu hamna. Sio unanielewa? Alafu Pacome vitu anavyovifanya ni vya kawaida ambavyo sisi kabla ya Chama palikuwa na Okwi anatupa burudani, Palikuwa na viungo ambao wewe mwenyewe unajua viungo kashata. Kulikuwa na mtu Yanga palikuwa anaitwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Alikuwa anacheza mpira wa aina yoyote unaotaka wewe. Kwangu mimi Pacome bado ni wa kawaida sana. Kwa sababu gani? Mimi unavyoniletea Chama na Pacome, mimi naangalia Chama kafanya maamuzi magumu ambao Pacome hawezi.
Hajafanya bado.
Kamfanyia nani Pacome? Chama kamtoa Sivita hapa. Chama kamtoa Nkana. Utasemaje we? Acha bwana.
Kwa Chama na Pacome tuache kuulobishani tu ufe kabisa.
Sasa ubishani nini? Ila sasa tunapokuja kwenye ubishani ni kwamba wanayanga huwa wakubali kwamba Chama ni bora. Wao wanataka Aziz Ki awe Chama, Faisal awe Chama, Pacome awe Chama, Guede awe Chama, Shwaboi Mdasi awe Chama. Hakuna kama Chama nchi.
Leo mnampiga ngapi huyu Jwaneng Galaxy?
Huyu hapa akizembea hata 7 kwa sababu Simba hii tuna hasira. Kwanza leo tumeona mganga wetu kile kashakubali. Mganga wetu kashaturudishia vile vitu vyetu basi.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.